Sasa Yesu anapomtambulisha Roho Mtakatifu kwa kutumia dhana hiyo hiyo Parakletos, anatuambia Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, kwa maana kwamba Roho Mtakatifu anapokuja kwetu sisi kama waumini, anapokuja kwako kama muumini, anakuja kukupatia mahitaji yako ya msingi, mahitaji yako ya kimwili, mahitaji yako ya kihisia, mahitaji yako ya kijamii, mahitaji yako ya kiroho. Roho Mtakatifu anapokuja anakupatia mahitaji hayo katika ukamilifu wake. Yaani kwa lugha rahisi, Roho Mtakatifu anachomtendea muumini, anampatia mahitaji yake yaliyo ya msingi. Na hii ni kazi ya muhimu sana. Ndio maana lazima tufahamu jinsi Roho Mtakatifu anavyotenda kazi katika maisha ya muumini, kwa sababu Yesu alimtambulisha kwa jina hilo kwamba yeye ni msaidizi.